Nyago ni mshikaji wangu, ni mshikaji wangu ambaye tumekutana naye kitambo sana, tumeishi naye sana, lakini kwa kusema kwa undugu ndo hatuna undugu, lakini tuseme tu ni maarifa ya Mungu kufanya tumefanana. Hatuwezi kucomment sana kuhusu hilo jambo.
Yaani wawili wawili.
Wawili wawili tunaweza tukafika hata watatu.
Hii inakuwa gumzo sana kutokana na yani maswali ambayo watu wanajiuliza, watu wanafanana alafu pia wamekutana sehemu moja na wanafanya kazi ya kitu kimoja. Ndio maana watu wanajiuliza sana.
Hilo linawezekana kwa sababu unajua Mungu akiamua kuwakutanisha hakuna ambaye anaweza kapangua. Alafu mimi nikuja kuona kuna picha ambayo inishangaza. Unajua kipindi nimeona picha ya Nyago na Chino nikaja kusema hao ndo wanafanana sasa.
Tena yani
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Sawa, Raya Abedi TV, jicho la nyumbani. Bana, kama kawa kama kawaida, King Safa hapo online. Tutachelewa kabisa kukuletea vipindi mbalimbali. Ikiwa wewe ni fans wetu, hongera sana bwana. Na kama wewe ni yule yule ambao unaendelea kutufuatilia, jaribu comment basi hapo bana, tujue nini tunakosea na toa location yako tujue tunakupata ukiwa wapi. Na kama wewe bado hujawahi kusubscribe channel ya Abedi TV, fanya kubonyeza kile kialama hapo juu kile cha kengele pale, utapata vipindi vyetu vya kila siku. Na niko moja kwa moja hapa na msanii maarufu Bob GM. Na huyu jamaa hapa ni mwamba sana. Alafu ukimwona hapa ni kama vile anafanana Nyago Man. Alafu jamaa mimi nampendaga sana pigo zake, alafu pia uwaga kama vile zinataka kuendana na Nyago Man. Yaani kama pacha vile. Leo tutaenda kufahamu mengi ambayo hujawahi kuyafahamu kuhusiana na Bob. Maswali mengi watu wanajiuliza, Bob GM, huyu jamaa ni pacha ndugu yake ya Nyago Man au vipi? Tutaenda kufahamu kuhusiana pia na kazi yake, safari yake kidogo ya mziki ilikuwaje, amekutana na Nyago wapi na mafanikio gani ambayo ameshawahi kuyapata kuhusiana na kazi ambayo anaendelea kuifanya na msanii wetu maarufu sana hapa kwetu Kempu, Nyago Man. Bro, vipi hali?
Fresh kaka.
Kwema. Harakati vipi?
Zinaendelea vizuri kaka.
Naona umependeza sana.
Kupendeza ndo maisha yetu sasa hivi.
Dreadlock, uko vizuri mzee wa dread.
Yeah.
Leo bwana tumeamua kutembelea kama Abedi TV, kutatua maswali ya watu, ya jamii, mashabiki zako na watu ambao wanakufuatilia wakiwa kwa mbali na hapa kwetu Kempu. Wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na Bob GM. Ni mtu ambaye una hali fulani ambayo watu inavutia watu sana, lakini pia kama vile mnaendana na Nyago Man. Kwa siku ya leo ningeomba sana uwe na la kuambia kuhusiana na haya maswali ambayo wanaendelea kujiuliza kuhusiana na wewe na Nyago Man. Nyie ni familia au vipi?
Tuseme ni familia kwa sababu sisi wote ni wanakiru hii. Lakini Nyago ni mshikaji wangu, ni mshikaji wangu ambaye tumekutana naye kitambo sana, tumeishi naye sana, lakini kwa kusema kwa undugu ndo hatuna undugu, lakini tuseme tu ni maarifa ya Mungu kufanya tumefanana. Hatuwezi kucomment sana kuhusu hilo jambo.
Yaani wawili wawili.
Wawili wawili tunaweza tukafika hata watatu.
Hii inakuwa gumzo sana kutokana na yani maswali ambayo watu wanajiuliza, watu wanafanana alafu pia wamekutana sehemu moja na wanafanya kazi ya kitu kimoja. Ndio maana watu wanajiuliza sana.
Hilo linawezekana kwa sababu unajua Mungu akiamua kuwakutanisha hakuna ambaye anaweza kapangua. Alafu mimi nikuja kuona kuna picha ambayo inishangaza. Unajua kipindi nimeona picha ya Nyago na Chino nikaja kusema hao ndo wanafanana sasa.
Tena yaani nyote kama mapacha sasa, watu watatu sasa yani
Hapana, mimi nasema huyu anasemaga anafanana na mimi, hapana. Wale wale ndo kidogo wanafanana.
nyie wewe itabidi uulize familia yako vizuri, wazazi walifanyeje ama jamaa mpaka mmefanana tena na Chino tena huko. Ushaona tena?
Bwana, Mungu fundi, Mungu fundi.
Unazidi kuongezeka. Mungu fundi. Bana, tuende kwanza kidogo kuhusiana na Kirui team. Una muda gani kwenye Kirui team? Alafu pia tufahamu kidogo Bob GM ni mtu wa aina gani, alikuwa mtu gani huko nyuma kidogo mpaka akaja akajiunga kwenye timu ya Kirui?
Yeah, mi nahisi kwenye Kiru hii nahisi sasa hivi na miaka mingapi sasa hivi? Na miaka mitatu hivi. Mitatu au inaweza kuwa miwili na nusu. Rahisi, lakini mitatu kamili kabisa.
Nyuma ya hapo ulianzia wapi? Ulikuwa mtu gani kwanza hapo?
Mimi nilikuwa tu ni mtu simple. Unajua mimi nilianza upromota kwenye Kiru Bisoshi. Nilianza upromota, ilikuwa Tigers, ilikuwa G2, ilikuwa Grand Music. Hapo mimi nilikuwa ni promoter. Lakini ilikuja swala ya watu kuanza kutoka toka kujigawagawa, ikaonekana tuje tukave sehemu zingine ambazo walitoka watu. Na baada ya kutoka nikaja Mnyamwezi nikakaa na nikafuta makosa yao wote wale waliotoka. Ikaja kuonekana mimi mmoja natosha kwa wale wote ambao walikaa. Kwa mpaka sasa ndo kama hivyo nilivyokaa na nimemudu sehemu yangu, niko fresh.
Kwa sasa hivi unapiga pote pote, hata promoters unaweza.
Sana sibezi sana huko kwa sababu sasa hivi ni mimi ni artist ambayo nina kiwango changu na nina sehemu yangu. Kwa kwenye nini, kwenye hayo mambo mengine sipo kabisa.
Kuonyesha kiwango chako wewe, niseme tu kozi aliyekuinua sana ni nani kwenye mafanikio ambayo unaanza kuyaona ya uimbaji, aliyekuinua sana ni nani?
Yeah, tuseme ni kiongozi wangu kwa sababu ipo hilo lipo wazi, kila mtu anajua ni kiongozi wangu, aliniweka, aliniambia fanya hiki, utakiwa fanya hiki ili ufikie sehemu fulani. Na mpaka nasimama hapa ni yeye ndo amenisimamisha hapa. Yeah.
Vizuri sana. Kwanza hongereni sana na nimesikia aidha nimeona kwenye mtandao wa kijamii kumezaliwa mtoto mpya, mwanafamilia mwingine. Niseme tu hongereni sana. Ni mtoto gani huyo?
Ni mtoto wa kiume anaitwa Jafet.
Jafet.
Yeah.
Naye naona ni miongoni, atakuwa miongoni kati ya timu ya Kirui.
Sasa sisi tunasaka hela, ikibidi acheze anacheza, au sio?
Bwana, vizuri sana. Kwanza niseme tena hongera kuhusiana na kazi ambayo mumeifanya timu kama timu, lakini pia kwa mwalimu wenu aidha kiongozi Nyago Man kwa hatua ambayo ameifanya sana. Alitoka hapa akaenda Dar es Salaam. Kwanza watu wangependa kupata picha kwa wale ambao hawajawahi kupata picha, aidha kusikia story fupi kuhusiana na yaliyojiri, yaliyotokea kuhusiana. Watu walikuja kuona tu jamaa ishakuwa Dar es Salaam town huko, yupo kwenye mamedia, mahojiano mengi mengi. Labda watu wangependa kufahamu ilikuwaje jamaa mpaka akapata fursa na nafasi ya kufika town Dar es Salaam.
Yeah, tuseme tu ni kazi ambazo zilimfanya apate ile fursa. Kwa tofauti na kazi, pengine hata zile fursa sijui angeendaje kuzipata. Tuseme tu ni kazi ndo zilimpa ile fursa.
Wewe ulijisikiaje kwanza mwalimu kama yani mtu miongoni mwenu ambaye tena ni kiongozi amepata nafasi ya kutoka pia kuwatangaza niseme kitaifa. Tanzania inakuwa ni moja kati ya Nyago Man, aidha timu yenu inakuwa ni moja kati ya timu ambayo ishajulikana sana kitaifa hata vile kimataifa. Maana ukiangalia kwenye mahojiano mengi aidha mambo ambayo tunaona post nyingi sana kuhusu timu yenu, jamaa anasemekana kuwa anapenda sana kutangaza kabila la Wabembe. Sijui na wewe ni miongoni mwa kabila la Wabembe.
Yeah.
Vizuri sana. Kwenye hatua ambayo alifanya Nyago kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kuchapa kazi na kina Chino huko, wewe ulijisikiaje wewe kama wewe?
Yeah, mi ni mtu ambao nafurahi sana kwa matokeo ya mtu yoyote ule wa karibu yangu ambao namjua. Mi nijisikia vizuri sana kwa sababu ilikuwa ni moja ya kitu ambacho kinapendeza sana kwa yeye kwa kukifanya. Sawa? Nilifurahi sana kwa sababu siwezi kusema eti ninungunika wakati ni kitu ambacho kinahitajika furaha, na sio mimi tu hajanifurahisha mimi, amefurahisha baadhi ya Wabembe wote. Yaani tuseme Wabembe wote duniani walifurahi na lile jambo. Kwa siwezi nikalipinga hilo. Yeah.
Kipindi alivyorudi tena tulikuwa pale na tulifanya mahojiano na yeye Nyago na Dogo Zuu pia, lakini kwenye nikikumbuka kwenye maneno fulani aliyowahi kuyaongea Nyago Man, aliongea kuwa yeye sasa hivi yupo vizuri na hakuna ambaye anamzidi hapa kwetu kempu, ambaye yani yeye ameshafika kwenye hatua ambayo ni kubwa sana. Lakini pia kwenye nani aliongea kuwa sasa hivi watu wasitarajii tena kuona kazi yake sana hapa kwetu kempu, anaachia watoto Dogo Zuu afanye kazi, nyie mfanye kazi. Kwa hiyo hili swala kwenye mashabiki kuna muda liliwaumiza sana, hawakulipokea vizuri sana kwa sababu ya ambao wanafanya sana mziki hapa kwetu uende mbali, aidha mziki wa timu yenu uende mbali, ni mashabiki ambao wako hapa kwetu kempu, na ni asilimia kubwa sana, na ambao pia wanasupport ni wale ambao walikuwa hapa kwetu kempu wakaenda mambele huko, na ndo ambao wanaendelea kushika mkono sanaa hapa kwetu kambini, na haswa mziki na sanaa ya filamu. Hiyo hali ambayo yeye aliongea, hayo maneno ambayo aliongea kuwa yeye sasa hivi hawezi, hatarajii kutoa ngoma mpya sasa hivi hapa kwetu kambini au kwenye channel yake, watu wasitarajii sana kupata kazi yake mpya sasa hivi. Unahisi hayo maneno aliyoongea wewe kama wewe unasemaje, una nini la kuongea kuhusiana?
Mi sina cha kupinga kwa sababu unajua yeye ndo master plan. Sawa, yeye ndo master plan, anajua uguse nini, ufanye nini na matokeo yake ni nini.
Ila kuna pendekezo kama mwanafunzi kwa mwalimu?
Pendekezo yani ya mimi sijui naweza nikawekaje pendekezo kwa sababu unajua sisi kwenye Kirui hii ni kila mtu ana kazi zake. Kwa hiyo mimi naweza nikapiga kazi zangu, yeye akasitisha kazi zake. Ni namna ambayo anafanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi yeye hainihusu. Kama anasitisha kazi zake yeye ni yeye. Sawa?
Wewe kama wewe kwa hatua ambayo ameifikia, yani inaonekana kuwa aliongea hivyo kwa sababu anahisi ashakuwa kwenye viwango vingine vya juu sana.
Yeah, kwa kusema viwango ni hiyo, ni kweli. Unajua kuna namna ambayo ukishafika sehemu kuna vitu unatakiwa upunguze. Sawa?
Kama nini haswa yeye kama wewe yeye una
Unajua kwa watu ambao Yupo yeye sasa hivi. Hiyo yani atoetoe zile nyimbo ambazo hazieleweki. Akitoa bang inakuja ni bang kweli.
Bang kweli.
Akitoa nyimbo ni nyimbo kweli. Na ukimsikia unasikia huyu ni yeye. Yeye hajatoa kwa sababu amekurupuka. Kwa hiyo ile ni namna ya kumueleza mtu natakiwa niwe najipanga kwa kutoa kazi zangu, kwa sababu ni sio kwa kiwango ambacho niko nacho au level ambayo niko nayo sio ya kutoa toa tu ili mradi tutoe nyimbo kuwafurahisha watu. Tunatakiwa tutoe nyimbo ambazo zitatutoa hapa ambako niliko inipeleke sehemu nyingine. Ndo maana yeye kusema hivyo.
Kwa wale ambao walicomment sana kipindi alivyokuwa nje kidogo, alivyokuwa Dar es Salaam town huko, watu walicomment sana wakasema huyu jamaa sasa, huyu jamaa yeye ilikuwaje na kwa nini huyu jamaa anaongea? Kuna watu ambao walicomment sana wakasema huyu jamaa mbona anajiona yeye anajikuta iko nani sana. Maana nikiangalia Nyago Man ni mtu ambaye anaishi kama msanii. Kwenye wasanii wa hapa kwetu kambini, jamaa anaishi kama anaishi maisha ya kiusanii. Lakini pia alivyoongea vile, kwa hatua ambayo alifanya vile na kuongea kuwa hawezi akatoa ngoma sasa hivi, watu walicomment sana, huyo jamaa mbona anaisha jikuta sana, aache hivyo bana, hapo ndo bado ameanza. Sasa kwa watu kama wao, wewe una nini la kuambia?
Achana nao hao wata comment tu huko, lakini kinachotakiwa kifanyike kitafanyika. Alafu tuachane na masuala ya Nyago. Hapo unakuja kuongea na mimi, sawa?
Aya, mimi naongea na wewe lakini pia nitagusia kidogo tu, lakini itakuwa inakuhusu wewe hilo swali. Kwenye interview Nyago Man aliongea kuwa yeye sio mkimbizi.
Ndio.
Wazazi wake ndo alikimbia vita. Kwa upande wako na wewe niseme na wewe, maana wengi walisupport, ndio kuna baadhi walisupport. Ni kweli aliongea kweli, si wengine tulikuja tukuwa watoto au tulikuja hatujazaliwa tukaja kuzaliwa humu ndo tukawa wakimbizi. Kwa upande wako na wewe, ili swala ambalo aliliongea kwenye media na mambo mengi, wewe kama wewe na wewe niseme upande wako na wewe sio mkimbizi au ulikubaliana na hilo?
Yaani mimi na wewe kwanza sio wakimbizi. Yaani ambacho tushai kukimbia mimi na wewe ni maandamano tu. Ndio tushai kukimbia mimi na wewe. Maandamano tofauti na maandamano.
Hakuna lingine.
Tukisema mimi na wewe ni wakimbizi, tulikimbia mwaka gani?
Ni story tunasikia.
Kwa hizo ni stories za wakimbizi. Sawa? Sisi tumekuta tu ghafla tupo kwenye ukimbizi.
Yes.
Lakini kwa kusema eti oh, si ni wakimbizi, ndugu yangu mimi na hatujawahi kukimbia, labda maandamano tu. Kwa
Tuende kwanza kuhusiana na kazi yako pia.
ndio.
Sasa hivi kwenye akaunti yako mwenyewe, tuseme kwa kazi yako mwenyewe binafsi, nini ambacho unakiandaa sasa hivi kwa mashabiki
Ndugu yangu naandaa vitu vikali sana.
sana?
Unajua huku tunaelekea, tuko mwezi wa 7 huu, tunaelekea mwezi wa 8. Kimwaka tunaenda ukifunga, tunataka kuje vyupa vikali sana.
Funga mwaka.
Aso funga mwaka. Tunataka tuwape good music. Tuwaletee kazi nzuri. Alafu tunaenda kufunga mwaka kibabe au?
Hongereni sana mashabiki wa Bob GM na Kilwi, wanasema kuwa majamaa wanaandalia ngoma kubwa sana. Wewe ambao unaongelea vibaya, anasema wanakuja kwa kasi kubwa sana, ni kitu ambacho kitakuwa ni kizito sana. Kwanza kwenye timu yenu sasa hivi mmejipangaje kwanza?
Asi siku zote tupo vizuri.
Mpo vizuri? Mbona wanasema majamaa wanatulia sana, wamepoa siku hizi.
Ndo tunatulia kwa sababu tuwaletee vitu vikali.
Vitu
Hatutaki kukurupuka. Akileta janja analeta, akileta zua analeta, nikija mimi nakuja. Hatutaki kukurupuka. Sawa, ndio maana kaka muda tumekachia hivi. Hata hivyo hatujawachosha sana. Nyago si alikuwa anawatolea nyimbo hapo. Au amemiss ile timu. Na kama timu tunaletea kigogo kikali, kikaa hapo kila mtu anasema yes very good.
mimi timu. No.
Sana.
Na niseme tu ungekuwa na ujumbe fulani kutoa kutokana na mashabiki wanaotazama kwa siku ya leo, wanaofuatilia Abedi TV na yes.
Kwanza Abedi TV. Sawa. Hii inaleta tu update za hapo kwetu nyumbani. Unanikuta mimi Bobu nimekaa hapa na wasanii wengine kibao, taarifa kibao za hapa nyumbani. Mziki wa hapa nyumbani sisi ndo tunauendesha. Kwa tunataka kulipua mabomu tena. Watoto wamegusagusa, sasa tunataka tuguse zaidi. Sawa, kwa kaa tu kwenye attention nzuri.
Kawa cool.
Hakikisha una bando kila muda, usipitwe na vitu. Sawa? Kaa chonjo na mitandao yetu, platform zote tupo huko. Wewe sogelea tu, tutatoa taarifa afu mawe yanaanguka hapo. Mawe yakikukosa basi ushachelewa wewe.
Bwana usichelewe bana, moyo yasije akaukosa bana. Bob GM amesema kuwa kaa chonjo. Usikose bando kwenye simu yako bana, ama jamaa anakuandalia kitu kikubwa sana. Huenda kwa muda wote wanaweza wakalipua kazi. Bana, yale maswali ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusiana na Bob GM na Nyago Man, ama jamaa ni mapacha. Niseme tu kitu, najua watu mkiwa mabesti sana.
Kuna hali fulani inafikia watu wanaanza kufanana sana. Inakuwa kama pacha. Naye amesema kuwa sio mandugu lakini ni ubesti tu na kazi pia. Imenogewa hadi kwenye damu, majamaa wamekuwa kama pacha vile. Bana usikae mbali na Abedi TV, alikuwa mimi King Safa, lakini pia nyuma ya kamera yupo Sadma Maisha on camera hapo. Goodbye.
Abedi TV, jicho la nyumbani.